We have a servant of God,
Tuko na mtumishi wa Mungu,
a man that I've known for a while.
mtu ambaye nimemjua kwa muda.
By the way, he's a pastor, he's a PK. He's a PK. Yeye ni mtoto mchungaji.
Yeye ni mtoto wa mchungaji.
Pastor's kid. He's a pastor's kid, eh? PK. They call them, akina Frank, they call them PKs. Eh? Yes. Watoto wachungaji, akina Becky, PKs. Eh? Amen.
Amen.
So this is a man that I've known for a while.
Ni mtu ambaye nimemjua kwa muda,
A passionate man when it comes to the things of God.
mtu aliye na moyo inapokuja kwa vitu vya Mungu, amejitolea zaidi
Very zealous and very dedicated.
na amejiweka zaidi.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
In Nakuru Pastors Fellowship,
Katika kikundi cha wachungaji Tanzania,
we will be handing over the baton to them
tutakuwa tunawapatia ile baton
so that they will be able to take the Nakuru church to another level.
ili wapeleke kanisa la Nakuru katika viwango vingine.
Some of us, we have been there for a while.
Wengine wetu tumekuwa pale kwa muda,
And all along we have been looking.
na kwa muda mrefu tumekuwa tukitazama.
And finally, God brought in young men.
Na sasa Mungu ameleta vijana
In the history of the fellowship,
katika historia ya ushirika.
God has blessed us with young men who are running churches.
Mungu ametuinulia vijana ambao wanaendesha makanisa,
And the man that I'm just going to introduce to us
na yule ambaye anataka kuwakilisha kwetu
is a man that began a church.
ni mtu ambaye alianza kanisa,
He did not break a church.
hakuvunja kanisa,
He did not break a church.
hakuvunja kanisa,
He received the call and we released him.
alipokea mwito na tukamwachilia na akaanza kanisa.
And he started the church. He's doing very well by the grace of God.
Anafanya vizuri kabisa kwa neema ya Mungu, kwa neema ya Mungu.
By the grace of God. So when I was thinking,
Wakati nilikuwa nafikiria
who can I invite to come and talk to the young people and share with them the passion,
ni nani naweza karibisha kuja kunena na vijana na kushiriki nao ile
uchu, the passion of serving God.
uchu wa kumtumikia Bwana.
The Holy Spirit just led, I did not even think twice.
Roho Mtakatifu alinielekeza, sikufikiria mara mbili.
And when I thought of it, I was seated in the office. After talking to Frank, I told him, I'm going to get a man who is going to speak.
Nilikuwa nimeketi pale ofisini baada ya kuongea na Frank, nikamleta pale mtu ambaye ataongea, na nikachukua simu yangu nikampigia.
And I picked my phone and called him. And guess what? He did not tell me, oh, I have another program.
Hakuniambia kwamba niko na mipangilio mingine
So I honor him. And he said, when is the meeting?
na kuheshimu.
I told him this coming Sunday. He did not tell me, why did you wait until now?
Akauliza mkutano ni lini?
He told me, sir, I will be coming.
Hakuniuliza kwa nini nilingoja hadi sasa, akaniambia baba, nitakuwa naja.
Count on me. And today, we are so honored to have Pastor Michael Sagimo.
Na leo tumetunukiwa kuwa naye
Let's put our hands together and receive the servant of God.
Mchungaji Tumpokee mtumishi wa Mungu,
Let's put our hands together and receive the servant of God.
tumpokee mtumishi wa Mungu pamoja na mke wake.
Together with his wife and with our interpreter, Mwalimu David Lwenya. Let's appreciate him, please.
Thank you, Jesus. Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Reverend, thank you so very much.
Asante sana Reverend.
Now, this is stupendous. This is amazing.
Hii ni ya kupendeza.
And before you take your seats,
Na kabla uketi,
I want us to hear the voice of my beautiful wife.
nataka msikie sauti nyororo ya mke wake.
May she greet us and then we proceed.
Atusalimie halafu tuendelee.
Oh, please have your seats. Just have your seats.
Aketi tafadhali.
I think we're okay. So.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God is good and all the time.
Mungu ni mwema na kila wakati.
Amen.
Amen.
Let's wave our hands to Jesus.
Tupunge mikono yetu kwa Yesu.
Sema asante sana Baba.
Asante sana Baba.
Nakupenda sana.
Nakupenda sana.
Wewe ni wema.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mzuri.
Wewe ni mzuri.
Asante.
Asante.
Shiba Ajay Sagimo. I'm a Ghanaian by the grace of God,
Yeye anatoka kule Ghana kwa uhuru wa kwa neema ya Mungu.
and I'm married to only one man.
Ameolewa na mume mmoja tu
He is Pastor Michael Reinhard Sagimo.
na ni mchungaji Mike Sagimo.
I thank God for his life,
Nashukuru Mungu kwa sababu ya maisha yake,
and I thank God for what he is doing
na nashukuru Mungu kwa kile ambacho anatenda
and using him as a servant.
na kumtumia kama mtumishi.
Hallelujah. I want to thank God for
Pia nataka kumshukuru Mungu
Bishop and Mom.
kwa ajili ya Reverend na Mama.
Can we appreciate them?
Tuwape makofi tafadhali.
I thank God for every pastor gathered here.
Nashukuru Mungu kwa kila mchungaji ambaye yuko hapa,
I honor you all.
na waheshimu nyote.
And I thank God for all of you gathered here.
Na nashukuru Mungu pia kwa nyinyi nyote ambao mmekusanyika hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
I don't want to say much,
Sitaki kunena mengi,
but I want us to be ready
lakini nataka tuwe na matarajio
to receive the word of God.
kupokea neno la Mungu.
Hallelujah. The word of God is a spirit.
Neno la Mungu ni roho.
Hallelujah. And when you open up your spirit
Na unapofungua moyo wako,
and you open up your heart, the Holy Spirit will come to you.
ufungue moyo wako, Roho Mtakatifu atakuja kwako.
Hallelujah. Can we open our Bible to Hebrews
Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Waebrania
4:12?
4:12.
Hebrews 4:12.
Waebrania 4:12.
For the word of God is quick and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even the dividing asunder of the soul and the spirit.
Maana
And spirit, and the joints and marrow. And this is a discerner of the thoughts and the intents of the heart. Hallelujah. The word of God is what? A spirit, and it is sharper. Hallelujah.
neno la Mungu ni roho na lina nguvu.
As we are preparing to listen to the word of God,
Tunapojiandaa kusikiza kwa neno la Mungu,
the word of God is meant for me
neno la Mungu limewekwa kwa ajili yangu na pia kwa ajili yako.
and it's meant for you. Hallelujah.
Amen.
It's not for your friend.
Si kwa ajili ya rafiki yako, si kwa ajili ya jirani yako, ni kwa ajili yako.
It's not for your neighbor. It is for you. Hallelujah. So let's open our hearts
Tufungue mioyo yetu
and receive the Holy Spirit.
na tumpokee Roho Mtakatifu.
And I believe the Holy Spirit is going to move today.
Na ninaamini Roho Mtakatifu anaenda kutembea leo.
I believe so much.
Naamini kabisa.
So open up your heart for the Holy Spirit.
Kwa hivyo fungua moyo wako kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
Open up your heart to Jesus.
Fungua moyo wako kwa Yesu.
Open up your heart to God.
Fungua moyo wako kwa Mungu.
Let him work on your heart.
Wacha atendee kazi kwa moyo wako, na utakuwa mtu tofauti kwa jina la Yesu.
And you will be a different person in Jesus' mighty name. Amen.
Amen.
God bless you.
Clap your hands for Jesus. Let's appreciate her once again.
Tumshukuru makofi mara tena.
Amen.
Amen.
I said amen.
Amen.
Wow. So this is a great privilege
Hii ni nafasi kuu
and a very great honor for me.
na heshima kuu kwangu.
Hallelujah. I want to say that you have a very beautiful church right here.
Ningependa kusema ya kwamba mko na kanisa rembo zaidi hapa.
This is beautiful.
Hii ni rembo.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to thank God for Reverend Mudoga, our vice chairman.
Ambaye ni naibu wa
You have pleasantly surprised me.
Amenishtua kweli kweli na nimefurahia.
And I'm happy. Mama, I am grateful.
Mama, nimefurahia.
To all the pastors and the leaders, thank you so much.
Wachungaji wote na viongozi, asante sana.
Hallelujah.
Haleluya.
This afternoon,
Mchana wa leo
I did not come with revelations from another planet.
sikukuja na ufunuo kutoka planet nyingine.
I just came with a simple scripture.
Nilikuja tu na andiko rahisi,
And in the simplicity of the scripture,
na kwa urahisi wa maandiko
I pray that God will talk to your spirit.
naomba ya kwamba Mungu aongee na roho yako.
Pastor Becky, I'm happy to see you.
Mchungaji Beki, nimefurahia kuona.
God bless you.
Mungu akubariki.
Hallelujah.
Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
You know, I'm a young man and I'm a young preacher. So walk with me, move with me, talk with me. I said hallelujah.
Amen.
Amen.
Aha. Me, I like noise.
Mi napenda kelele.
I like movement.
Napenda kutembea.
Because anytime somebody dies,
Kwa sababu wakati wowote mtu anakufa,
even if you're not a doctor that you can check the pulse of the person,
hata kama wewe si daktari unaweza angalia mpigo wa moyo.
the simplest thing to do is to check if they are moving or not.
Kitu rahisi cha kuangalia ni kuangalia kama anasonga ama hapana.
So I like people who are moving sometimes.
Kwa hivyo napenda watu ambao
And people who can shout sometimes.
na watu ambao wanaweza piga kelele wakati sema amina.
Somebody shout amen. Aha, now you are coming, now you are coming, now you are coming.
Sasa mnakuja.
Tell your neighbor you are doing well.
Ambia jirani yako unafanya sawa.
Tell your neighbor you are doing well.
Unafanya sawa.
Hallelujah.
Amen.
If you are a young man, shout amen.
Kama wewe ni kijana sema amina.
If you are young in your spirit, shout amen.
Kama wewe ni kijana katika roho sema amina.
If you are young in your mind, shout amen.
Kama wewe ni kijana katika akili yako sema amina.
Hallelujah.
Amen.
Now I'm home.
Sasa niko nyumbani.
Now I can preach.
Sasa naweza hubiri.
Now I can teach.
Sasa naweza fundisha.
I can prophesy.
Sasa naweza toa unabii.
I can minister.
Sasa naweza hudumu.
Yes. And when I'm preaching, you smile.
Na wakati nahubiri unatabasamu.
Even if you don't have kids, you just smile.
Hata kama huna meno, tabasamu tu.
Me, I like you like that.
Kwa sababu nakupenda jinsi ulivyo.
If you are clapping, clap for Jesus.
Kama unapiga makofi, mpigie Yesu makofi.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yeah. I don't know if you have ever heard the kind of preaching I'm going to preach today.
Sijui kama umeisikia mahubiri ambayo naenda kuhubiri leo.
Very simple.
Rahisi zaidi.
I said very simple.
Rahisi zaidi.
How many of you here have been baptized in water? Lift up your hand.
Wangapi hapa wamebatizwa ndani ya maji?
So today, I said today, I'm going to preach about baptisms.
Kwa hivyo leo naenda kunena kuhusu ubatizo.
I said, I don't know if it is ubatizo is one. I'm thinking baptisms with an S at the end. Baptisms.
Naongea kuhusu ubatizo.
Baptism. It is one, it is another, it is another, it is another. I'm talking about baptisms.
Naongea kuhusu batizo moja na nyingine.
Somebody shout amen.
Sema amina.
Let me get my notes and come down. Let me come down to the headquarters when the reverend is.
Acha nishuke.
Hey! When I say hey, you say hey. I say hey!
Nikisema eh, unasema pia eh.
I'm the pastor of the Game Changers Church. I said in my church, I want a keyboard and vuvuzelas.
Katika kanisa langu nataka keyboard na vuvuzela.
And my daughter is the vuvuzela blower in my church.
Na
So when I say hey, they blow vuvuzela and make noise.
nikisema eh, vuvuzela zinapiga kelele.
Hallelujah. Hebrews chapter 6, verse 1.
Waebrania 6 mlango wa kwanza.
I'm talking about baptisms.
Naongea kuhusu ubatizo.
Hallelujah.
Amen.
Hebrews chapter 6, verse 1.
Waebrania 6 mstari wa kwanza.
Can we get it on the screen?
Tunaweza ipata kwenye runinga.
And we're going to read verse 1 and verse 2.
Tutasoma mstari wa kwanza na mstari wa pili.
The Bible says, therefore, leaving the discussion of the elementary principles of Christ, let us, GCI, let us, GCI, all of us, let us go on to perfection.
Biblia inasema,
Number one, in the kingdom of God, we don't entertain, condone, You cannot be stagnant if you are a child of God.
Kitu cha kwanza katika
You must be moving to something. You must be moving to something.
lazima tuwe tunasonga,
You cannot be stagnant in this kingdom.
hauwezi baki katika sehemu moja, lazima tusonge, lazima tuinuke.
We are moving to something. We are rising to something. Hey! The Bible says, not laying again the foundation of repentance.
Biblia inasema
Najua wewe umetubu, usiende kujoin repentance ingine, hii yetu imetosha. Of repentance from dead works and of faith towards God.
tusiweke tena misingi ya kutubu
Verse number 2.
na kuwa na imani kwa Mungu.
Verse number 2.
Mstari wa pili, mstari wa pili.
Verse number 2. Now listen. Now listen. Of the doctrine.
Na kwa mafundisho na kwa mafundisho,
Of the doctrine. Of the doctrine of baptisms.
kwa mafundisho ya mabatizo.
There is more than one.
Kuna zaidi ya kazi.
I know the one you are put in water
Najua kuna ile ambayo uliwekwa ndani ya maji na ukatoka ndani, ni ubatizo moja.
and you came out. It is one baptism. The Bible says there is a doctrine of baptisms.
Biblia inasema kuna mafundisho ya mabatizo.
This afternoon, child of God, I came with a word from the Lord.
Mchana wa leo kanisa la Bwana, nimekuja na neno kutoka kwa Bwana.
There are baptisms you must go through.
Kuna mabatizo lazima upite ndani.
If you are a child of God, it is not one baptism.
Kama wewe ni mwana wa Mungu, si batizo moja,
It is one after another.
moja hadi kwa nyingine.
After you are baptized in water, you are baptized in the Holy Ghost.
Ukibatizwa kwenye maji, unabatizwa na Roho, unanena kwa ndimi, unanena na ndimi, unatembea kwa ni batizo moja hadi nyingine.
You must be speaking in tongues, talking in tongues, walking with the power. It is one baptism after another. Hey! Hey! Baptisms.
Batizo, mabatizo.
Baptisms. Huh. When you are baptized in water, you are put completely in the water.
Wakati ulibatizwa kwenye maji, uliwekwa ndani ya maji kabisa, alafu ukatoka.
And then you came out. Hallelujah. So what is the difference between baptism and swimming?
Kuna utofauti gani kati ya kubatizwa na kuogelea?
Because in both instances, we enter water completely.
Kwa sababu kwa zote mbili unaingia ndani ya maji kamilifu.
I'm talking about baptisms.
Naongea kuhusu batizo.
Hallelujah. Luke chapter 3, verse 21 and 22.
Luka 3:21 na 22.
Today, I just want to talk about simple things
Leo nataka kunena tu kuhusu vitu rahisi ambayo itanena katika mioyo yetu.
that will speak in our hearts. Luke 3:21.
Luka 3:21.
God bless the ones behind the screens, but move faster with me. Luke 3:21. Look at the scripture on the screen.
Tazama hilo andiko kwenye runinga.
When all the people, Bwana,
Ikawa watu wote,
I said, Bwana asifiwe. When all the people were baptized,
ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa,
it came to pass that Jesus also,
na pia Yesu,
I said, Jesus also, Jesus also was baptized.
na Yesu naye alibatizwa.
And while he prayed,
Wakati uliomba,
the heavens was opened.
mbingu zilifunguka.
22, 22, 22.
22.
And the Holy Spirit,
Na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu
and the Holy Spirit descended in a bodily form like a dove upon him.
akashuka kwa mfano wa kimwili kama hua juu yake,
And a voice came from heaven.
na sauti ikatoka mbinguni.
GCI, look at my voice.
GCI, tazama sauti yangu.
GCI, look at me.
GCI, nitazama.
This scripture is full of deep truth that can change your life.
Andiko hili limejawa na ukweli ambao waweza badilisha maisha yako.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
One, there is a voice that came from heaven.
Kuna sauti ilitoka mbinguni, na sauti ikasema, mwanangu mpendwa
And the voice said, you are my beloved son, in whom I am well pleased.
ambaye ninapendezwa naye.
Watu wa Mungu, please listen to me.
Watu wa Mungu.
Verse 21.
Mstari wa 21 Biblia inasema watu wote,
The Bible says, all the people, if they are young men, please come, young men, come to me, come to me. Wewe kuja, kuja, come here, come here, come, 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 come.
kukiwa na vijana, vijana njoo, njoo hapa, njoo hapa.
Come, come. Wewe uko na miwani, wewe unakaa pastor, ende usimame pale. Wewe ndio unabatiza watu, wewe simama hapa. Wewe panga laini hapa. Panga laini. Kijana ya Reverend, panga laini. Now, I want one more, one more.
Nataka mwingine mmoja,
One more, one more. Anybody can come. Come. Come, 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 come. God bless you.
njoo.
God bless you.
Mungu akubariki.
Sasa wewe kijana Reverend ndio kuja hapa. Huyu ndio Yesu. Naona amevaa white yote. Huyu ndio Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona Yesu wetu yule ni handsome. Huyu ndio Yesu. Ule ni Yohana Mbatizaji. Look at this.
Tazama hii.
And ubatizwe. When all the people were baptized.
Wakati watu wote walikuwa wamebatizwa, wakati watu wote walikuwa wamebatizwa, watu wote walikuwa wamebatizwa,
When all the people were baptized. All the people were baptized. They were baptized and they went.
walibatizwa wakaenda,
They were baptized and they went.
walibatizwa na wakaenda.
But then it came to Jesus.
Lakini ikafika wakati wa Yesu, yeye pia wakati alibatizwa, kuna kitu kilifanyika ambapo ambayo wengine hawakufanya.
He also, when he was baptized, there is something he did that the others did not do. The Bible says, when Jesus was baptized, when he came out, he was praying.
Biblia inasema wakati Yesu alibatizwa, alipotoka alikuwa anaomba, walikuwa wanafanya
Maybe you are doing the same thing. You are doing the same thing with me.
kitu, sawa na, lakini ulipokuwa unafanya ulikuwa unalalamika.
But when you are doing it, you are complaining. We are in the praise and worship.
Uko katika siku ukiimba unalalamika, nikiimba ninaomba.
When you sing, you complain. When I sing, I pray. There is a difference.
Kuna utofauti.
We can do the same thing.
Tunaweza kufanya kitu kimoja, tunaweza kuwa kanisa moja, katika huduma moja, kuna tofauti.
We can be in the same church, in the same ministry. There is a difference. When you do it, you complain.
Ukifanya unalalamika, ukifanya
When you do it, you are murmuring. When you do it, you are grudging.
ukifanya unalia.
But Jesus, when he was baptized, when he came out, he was praying.
Lakini Yesu wakati alipotoka alikuwa anaomba.
Child of God, there is a difference.
Mwana wa Mungu, kuna tofauti.
When you go through things and you come out, you better be praying.
Ukipitia ndani ya mambo na unatoka ndani, unaingia katika maombi, unaingia katika
You better be praying. Unatoka. The same Jesus.
Yesu yule yule.
You are in the same church,
Tuko katika kanisa sawa, mchungaji mmoja,
the same pastor, the same altar.
madhabahu moja.
What is the difference? What is the difference?
Tofauti ni nini? Tofauti ni nini?
The same John the Baptist,
Yohana Mbatizaji ni yule yule, mto ni ule ule.
the same river. How come they did not open the heavens?
Kwa nini hawa hawakufungua mbingu?
Huh? I feel like starting to preach now. I feel like something is doing in my spirit. I want to start.
Nataka kuanza kuhubiri sasa.
Hallelujah.
We can both be pastors.
Sote tunaweza kuwa wachungaji.
When members come to church,
Wakati washirika wanakuja kanisani, unaweka kwa Facebook.
you post on Facebook. When they don't come, you are murmuring.
Wasipokuja, wewe unalalamika.
Then Sagimo comes.
Alafu Sagimo anakuja.
When members come, I pray.
Wakati wanakuja, anaomba.
When they don't come, I pray.
Wasipokuja, pia anaomba.
You have a business.
Tuko na biashara.
When you sell, you pray.
Ukiuza, unaomba.
When you don't sell, you pray.
Ukikosa kuuza, unaomba.
Whatever you do, you pray.
Chochote ukifanya, unaomba.
When you get money, you pray.
Ukipata pesa, unaomba.
Without the money, you pray.
Bila pesa, unaomba.
And Jesus also.
Na Yesu pia.
Jesus also.
Yesu pia.
Rudini hapa. Kujeni hapa tena. Jesus.
Yesu.
Shatara. Hatujaanza kuhubiri. Nataka kuanza saa hii. Panga laini tena, panga laini hapa. Panga laini hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Pastors, Bwana asifiwe. God bless you. God bless you. God bless you, pastors. God bless you. Pastor Becky, this is for you. Listen, you are under Reverend Mudoga. Listen to me. Listen to me.
Tuko chini ya Reverend Mdogo.
Praise and worship. Listen to me.
Sikiza hii.
This is Jesus, the Son of God.
Huyu ni Yesu, mwana wa Mungu.
The Son of God.
Mwana wa Mungu.
The Bible says, and Jesus also being baptized.
Biblia inasema na Yesu pia alibatizwa.
I have a question.
Niko na swali.
I know you are a pastor.
Tell the people, do you know who I am?
Kuambia watu kwamba
Remove everybody from the line.
toa kila mtu kwenye laini.
I am the Son of God.
Mimi ni mwana wa Mungu.
Make line for me. The Bible says, Jesus also, he akapanga laini also.
Biblia inasema Yesu pia akapanga laini pia.
Akangojea wakati wake also. I know you are anointed.
Najua umepakwa mafuta, najua wewe ni mchungaji, ngojea wakati wako.
I know you are a pastor. Wait for your turn. Jesus stood in the line waiting for his turn.
Yesu alisimama kwenye laini wakati
Yet he is the Son of God.
na ilhali yeye ni mwana wa Mungu, hakuangalia vyeo, hakuwa na cheo.
Stop having entitlement. Stop having entitlement. You will kill your ministry.
Ujao utaua huduma wako.
Huyu ni mwana wa Mungu, amepanga laini. Kuna walevi, kuna makahaba, kuna wezi, lakini Yesu akapanga laini, akangoja wakati wake. Ngojea wakati wako. Wacha kusumbua mchungaji, ngojea wakati wako. Utaimba kwa crusade, ngojea. Utahubiri kwa madhabahu, ngojea. Utahubiri kwa open air, ngojea. The Bible says Jesus also.
Biblia inasema Yesu pia,
Unafikiria kama mpanga laini ya mapasta? Mapasta walishabatizwa wameenda. Huyu alikuwa jana kwa crusade. Huyu alikuwa kibahati bahati kwa TV. Huyu hata yuko sure ameokoka. Huyu bado ananuka bangi na pombe, lakini Yesu akapanga laini nao. Jesus also.
Yesu pia.
Are we okay?
Tuko sawa, tuko sawa.
Are we okay? Listen.
Sikiza,
Kill the temptation to approach the things of God with entitlement.
tuwachane na jaribio la kuendea mambo ya Mungu tukiwa na vyeo.
This question of asking people, do you know who I am? I don't know who you are.
Hii swali ya kuuliza watu, je, mwajua mimi ni nani? Hatujui wewe ni nani, hatujui wewe ni nani.
I don't know who you are. As long as you are in the kingdom
Ili hali tu uko katika ufalme
and we are serving under GCI Ngata, we have one pastor.
na sote tunatumika hapa GCI Ngata, tuko na mchungaji mmoja.
Stop intimidating watu kwa praise and worship. Stop intimidating watu kwa wachungaji.
Wacha kutisha watu,
Stop intimidating people in the fellowship.
wacha kutisha
One God, one pastor, one church.
mmoja.
Tulia bana, tulia. Jesus also.
Yesu also.
Hii entitlement, kiburi mingi mingi bana, umetoa wapi hizi vitu? Ndio maana umeharibu mpaka ndoa yako. Mzee anakuongelesha unaongea, you talk back to your husband. Eh? Mpaka unamwambia mimi nakupiga, mimi najua mimi ndoka Lego, mimi nakuvunja. Unaona mwanamke wewe. Your husband is talking, instead of even just listening, unakunja ngumi.
Mume wako anaongea, badala usikize, pia wewe unakunja ngumi.
Kill the entitlement.
Ua vyeo,
Kill the pride.
ua kiburi,
Kill the entitlement.
ua vibaya.
Ha. Ah. Dawa limekuja na tunaanza. Now listen.
Sasa sikiza, sikiza kwa
Now listen to me. Father, give me grace to preach.
Baba, nipe neema ya kuhubiri.
Enda ubatizwe. Enda ubatizwe. Enda ubatizwe. Now listen. Here comes the revelation.
Hapa ndipo kuna ufunuo.
Jesus also was baptized.
Yesu pia alibatizwa, na wakati alikuwa anaomba, mbingu ilifunguka.
And while he prayed, the heaven was opened. Go to 22.
Enda mstari wa 22, mstari wa 22.
Go to 22. Help us, help us, help us, help us, help us. 22, 22, please. Man of God, whoever is there, help us. Hey, brother, sister. Holy Ghost, that's the one behind the computer. It's like they're already in heaven. 22! Hallelujah. It's not easy. Computer can hang. It's not easy. 22, the Bible says, when Jesus was baptized,
Biblia inasema wakati Yesu alibatizwa,
a voice came from heaven.
sauti ikatoka mbinguni.
Can I talk to you? GCI. GCI. Praise the Lord. Imehang. Father, unhang the computer.
They were baptized.
Wakati walibatizwa,
They thought it is normal.
walifikiria ni ya kawaida kubatizwa,
So they were baptized and they were going to take selfies. And hashtag baptism.
wakiwa wanapiga picha.
You have to understand, every moment under the sun
Lazima uelewe, kila wakati chini ya jua ni wakati wa kiroho.
is a spiritual moment. Don't go for baptism.
Usiende kwenye ubatizo, usipitie katika ubatizo, na ukitoka ni picha unapiga.
Don't go through baptism. And when you come out, it is selfies you are taking.
Hapana,
You will die as a victim.
utakufa kama mwathiriwa.
The Bible says, verse number 22, when Jesus came out of the water, a voice came from heaven.
Biblia inasema mstari wa 22, wakati Yesu alitoka kwenye maji, sauti ikatoka mbinguni.
Somebody say, a voice from heaven.
Mtu aseme sauti kutoka
I came to prophesy to somebody today.
kuja kunena juu ya mtu leo.
Somebody shout amen.
Sema amina.
The day you came to Nakuru, there is a voice from Shamakhokho.
Siku ulikuja kulikuwa na sauti kutoka nainyamazisha kwa siku ulikuja na
I silence it in the name of Jesus. The day you came to Nakuru, there was a voice from Ukambani, a voice from Alego, a voice from Bondo.
kulikuwa na sauti kutoka Ukambani, sauti kutoka sauti kutoka nainyamazisha kwa jina la Yesu.
I silence it in the name of Jesus. I prophesy in the name of Jesus.
Tangaza kwa jina la Yesu.
You will prosper in Nakuru. You will prosper in Ngata.
Utanawiri utanawiri
You will prosper in Kenya.
utanawiri Kenya.
I said I prophesy.
Pia natabiri
A voice from heaven is talking to your life.
sauti kutoka mbinguni inanena kwa maisha yako.
A voice from heaven talking to your children.
Sauti kutoka mbinguni inaongea kwa watoto wako.
A voice from heaven talking to your marriage.
Sauti kutoka inaongea na ndoa yako.
You will do well. You will do well. You will do well. You will do well. Shout! Everybody sitting under this roof,
Yeyote aliye chini ya ua hili,
there is a voice talking over your life.
kuna sauti inaongea juu ya maisha yako.
Whether you accept it or not,
Haukubali ama ukatae.
there is a voice talking over your life.
Kuna sauti inanena juu ya maisha yako.
It may be the voice of your father, the voice of your mother, or the voice of your wicked auntie who said, Enda uolewe tuone.
Inaweza kuwa sauti ya baba yako, sauti ya mama yako, ama sauti ya anti yako yule muovu.
I prophesy in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Anybody who cuts your life, I cancel it right now.
Yeyote aliye anaibadilisha sasa, sasa, amina.
I cancel it right now. I cancel it right now. Shout amen. When these ones were being baptized,
Wakati hawa walikuwa wanabatizwa, hawakukumbuka
they did not remember that there are voices speaking no matter what you do.
kuna sauti zinanena, haijalishi unafanya nini.
Are you married? When she got married to the husband, there are voices that were speaking.
Wakati aliolewa kwa mume wake, kuna sauti zilikuwa zinanena.
Some voices were saying, you will be blessed with children.
Sauti zingine zilikuwa zinasema utabarikiwa na watoto.
Another voice was saying, enda uzae tuone.
Sauti nyingine ilikuwa inasema
Without the correct knowledge of the voices that are coming from every corner, you will be a victim forever.
bila hekima ya sauti ambazo zinanena utakuwa mwathiriwa milele.
That is why when your pastor is saying, may you be blessed, make sure you shout the loudest amen.
Hiyo ndio sababu wakati mchungaji anasema barikiwa, hakikisha unasema amina ya juu zaidi,
Because he is a voice from heaven.
kwa sababu yeye ni sauti kutoka mbinguni.
Hey! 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 He is a voice from heaven to cancel all the voices from your village, all the voices from your ancestors, all the voices of alcoholism, all the voices of witchcraft.
Yeye ni sauti kutoka mbinguni. Sauti zote kutoka katika mtaa, sauti zote za ulevi, sauti zote za uchawi,
This is the voice from heaven.
unasikiza sauti kutoka mbinguni.
Yesu, Mungu akubariki. Oh, wewe ubarikiwe, wewe ni Yesu. Wewe ndio ubarikiwe. Yohana Mbatizaji. Yohana hakuwa na miwani lakini wetu ana miwani. Nendeni mkae chini. Mungu awabariki. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Baptism. Everybody listen to me.
Ubatizo wa kwanza, nisikize.
The first baptism that you will go through, the first baptism that you must go through.
Ubatizo wa kwanza ambao unapitia, ubatizo wa kwanza ambao ni lazima upite.
Wait and see. This is Jesus, born of a virgin, Son of the living God.
Huyu ni Yesu ambaye amezaliwa na bikira, mwana wa Mungu aishiye.
This is John.
Huyu ni Yohana
The father doubted God.
ambaye hata baba yake alimshuku Mungu.
Baba yake alishuku Mungu. Akaambiwa utanyamaza mpaka mtoto akuje. Kweli ama si kweli? The first baptism you will go through is God allowing you
Ubatizo wa kwanza utapitia ni Mungu kuruhusu uje na unyenyekee na utumike
to come and humble and serve under someone who is less qualified than you.
kwa mtu ambaye hana cheo kuliko wewe.
If you're clapping, clap for Jesus. The first baptism you must go through
Ubatizo wa kwanza ambao lazima upitie
is you in the praise and worship.
ni wewe katika kikundi cha sifa na ibada
You must serve under someone who has no good voice like you, has no music training like you,
kutumika chini ya mtu ambaye hana sauti nzuri kama wewe, hana kuelekezwa kwa sauti kama wewe, haelewi mziki kama wewe,
does not understand music like you. But Reverend said he is the leader.
lakini Reverend amesema yeye ndio kiongozi.
Put your pride aside, go through the baptism.
Weka kiburi kando, pitia ubatizo.
It is a baptism you must go through.
Ni ubatizo lazima upitie.
I see this church has many pastors.
Nasema kanisa hili liko na wachungaji wengi.
This baptism, all of you must go through it.
Ubatizo huu lazima sote tupitie.
You will be placed under someone who has less qualifications than you.
Utakuwekwa chini ya mtu ambaye ako na kuhitimu chini yako.
It will happen.
Itafanyika na itafanyika.
It must happen. Humble yourself like Jesus and go through that baptism.
Jinyenyekeshe kama Yesu na upitie huo ubatizo.
You will be placed to serve under somebody who knows only one scripture.
Utawekwa chini ya mtu ambaye anajua tu andiko moja.
You have gone to Bible school.
Wewe umepitia katika chuo cha Biblia,
You went to Heaven's Gate for 40 days.
ulienda Heaven's Gate kuomba siku 40,
And the one who has been placed over you is eating 4 times a day.
na yule ambaye amewekwa juu yako anakula mara 4 kwa siku.
It is a baptism you will go through.
Ni ubatizo utapitia.
Humble yourself.
Jinyenyekeshe,
You must go through it.
ni lazima upitie kwake.
God will make sure you serve under someone who does not know what you know.
Mungu atahakikisha umetumika chini ya mtu ambaye hajui kile ambacho wewe unajua.
And let me tell you, when you fail that baptism, there is a word you will never hear.
Wacha nikwambie, ukianguka ubatizo huu, kuna neno hutawahi sikia.
My beloved son, in whom I am well pleased.
Mwanangu mpendwa, ambaye napendezwa naye.
If you don't go through the baptism with prayer, proper attitude, you will never hear these words.
Usipopitia ubatizo huo na maombi, ukiwa na hali ya hutasikia maneno haya, mwanangu ambaye napendezwa naye.
My son, in whom I am well pleased. This is Jesus, John the Baptist.
Huyu ni Yesu na Yohana Mbatizaji.
Who should baptize you?
Nani anafaa kubatiza nani?
Wewe umetoka Bible school uko na scripture, unajua Greek na Hebrew. Alafu unaambiwa leader wa wachungaji wakati Reverend hayupo ni huyu. Kizungu na Kikuyu na Kiluhya imechanganyika. Greek hiyo atajua baadaye. Unaambiwa this is your leader.
Huyu ndio kiongozi wako.
Wamama, Bwana asifiwe. It is a baptism you must go through.
Ni ubatizo lazima upitie kwake.
Where your husband is fully, but you're the one who chose your husband. Ukimchagua hatukukua. Humble to that man. He's your husband, he's your leader, he's your king, he's your priest. Humble yourself.
Jinyenyekeshe.
Weka hiyo kiburi chini. Mkipendana hatukukua. Ulikatazwa haukusikia. Ulisema ni huyu roho inataka. Wewe na hiyo roho yako nyenyekea. Mpaka ulirushia mama yako mkono kwenda. Ukaenda ukaolewa. Nyenyekea. Yohana Mbatizaji, Yesu, Mungu awabariki. Talking about baptisms.
Naongea kuhusu batizo.
Bwana asifiwe.
Ni ubatizo ambao lazima upitie.
Mnanielewa? Tuwe hamwe. Are we together? Jesus was baptized at what age? Patia mkalimani maji, anahitaji. Ni ubatizo, ni ubatizo. Yesu alikuwa duniani kwa miaka 30. On the 30th birthday ndo anasikia hii kutoka mbinguni. Mungu anamtangaza baada ya miaka 30. GCI, munisikize. Munisikize. Another baptism you will go through is serving God, praying, fasting, doing everything, yet nobody recognizes you.
Ubatizo mwingine utapitia ni ule ambao utatumikia Mungu, uombe, ujinyenyekeshe, lakini hakuna yule ambaye anakutambua.
Nobody who knows you, acknowledges you. Nobody.
Hakuna yule ambaye anakutambua.
Nobody says thank you.
Hakuna yule anasema asanti.
Nobody says you have done well.
Hakuna anayesema umefanya vyema.
You must go through that baptism.
Lazima upitie huo ubatizo.
Wacha kununa ovyo ovyo. Nilikuja nikafagia church, nikamop, hata reverend kusema asante. It is a baptism. It is a baptism.
Ni ubatizo.
It is a baptism.
Ni ubatizo.
Kiongozi wa praise ni nani hapa? Kiongozi. Ni wewe. Unaitwa nani? Nilikuja nikaimba mpaka watu wakaanguka, alafu David hata hajanisalimia. Aone niko na mafuta, nyenyekea tu, nyenyekea. It is a baptism. Yaani mimi naweza kuja practice wiki mzima, alafu on Sunday David hawezi nipea microphone. It is a baptism. Mwache kiburi tu. Ni ubatizo tu. And let me tell you, everybody will go through the baptism.
Kila mtu atapitia huu ubatizo.
But not everybody will hear these words.
Lakini sio kila mtu atasikia maneno haya.
I am well pleased.
Ninapendezwa nawe.
Everybody can sing soprano,
Kila mtu anaweza imba soprano,
but not every soprano will hear this voice.
na si kila soprano atasikia sauti hii.
I am well pleased.
Napendezwa nawe.
Everybody can prophesy, but not everybody will hear this voice.
Kila mtu anaweza toa unabii, lakini sio kila mtu atasikia sauti hii.
I am well pleased.
Napendezwa nawe.
I said, you may be going through something.
Unaweza kuwa unapitia kitu,
It is a baptism, but you don't know.
ni ubatizo, lakini hujui.
Many people in the Bible went through things,
Watu wengi katika Biblia walipitia ndani ya mambo,
yet they did not know it was a baptism from God, by God.
lakini hawakujua ni ubatizo kutoka kwa Mungu.
Computer ime unfreeze. Iko sawa? Iko sawa? 1 Corinthians 10:21.
Wakorintho wa kwanza 10,
No, 1 Corinthians 10 verse 1.
Wakorintho wa kwanza 10 mlango mstari wa kwanza.
Haya, mtu wa kompyuta tusaidie. Pigeni yeye makofi. Pigeni yeye makofi. Hallelujah. Now, nataka tusome hiyo andiko mpaka verse 5. 1 Corinthians 10. Are you ready? Pastor Becky. 1 Corinthians 10 verse 1. The Bible says, twende haraka haraka, alafu whoever is helping me, move fast with me. Moreover, brethren, I don't want you to be unaware that all, sema all, sema all.
Yote.
Ndio maana nimesema no matter how anointed you are, you must go through all these baptisms.
Haijalishi umepakwa mafuta kiasi gani, lazima upitie batizo hizi.
Wanandoa, Bwana asifiwe. Wewe sio wa kwanza kukaa chini uangalie mume wako useme, na mimi kichwa yangu ilikuwa mzuri nikikubali kuolewa na huyu ghasia, takataka mjinga huyu. Wewe si wa kwanza, lakini wewe ulichagua yeye. Wewe si wa kwanza kukaa chini, unafunga leso, unatoa slippers yako ya blue na red, unauliza nikikubali hii nyang'au nioe, kichwa yangu ilikuwa wapi? Wewe si wa kwanza. Tusome. Niendelee ama niwache? GCI, niendelee ama niwache? Moreover, brethren, I don't want you to be unaware that all our fathers were under the cloud and all. Unasikia ni kila mtu. Ndoa ni ngumu kwa kila mtu. Mimi ni pastor, ndoa si rahisi. Unaweza angalia bibi yako ushindwe kwa wasichana wote Vihiga, huyu ndo nilichagua. Huyu anaongea kama typewriter. Yaani mama anaweza ongea Akunywe maji, aende choo arudi, aongee tena 2 hours. Huyo ndio ulichagua. All
Wote. Wote.
passed through the Red Sea. Verse 2. Verse 2.
Mstari wa pili.
Listen, listen. As they were going through the Red Sea, it was a baptism from heaven.
Kupitia Red Sea pia ilikuwa ubatizo kutoka mbinguni.
It was a baptism from heaven.
Ilikuwa
It was a baptism from heaven.
ubatizo kutoka mbinguni.
But they did not know.
Lakini hawakujua.
They thought
Walifikiria.
they were just walking between two waters.
Walikuwa wanatembea katikati ya maji.
I want to prophesy to somebody today.
Nataka
Maybe you are going through something. You don't know it is a baptism.
haujui ni ubatizo.
May you go through it in the name of Jesus.
Pitia ndani yako.
Go through in the name of Jesus. You will not die. You will not faint. You will not scatter. Go through it. Go through it.
Pitia ndani yake.
Go through it. Go through it. Go!
Nenda.
All of them.
Wote.
Ukiuliza mtu hajasoma maandiko mwambie Musa hajabatiza watu, anakuambia Musa hajabatiza watu. But the Bible is saying Moses baptized all of them. They were baptized into Moses in the cloud and in the sea.
Biblia inasema kwamba Musa aliwabatiza katika wingu na bahari.
Now listen.
Sasa sikiza.
The cloud was coming at night.
Wingu lilikuwa laja usiku.
And the sea, the path during the day. The Bible says, listen, listen, Becky, don't worry. Pastor Becky is worrying. Don't worry. This is it.
Hii.
You will go through baptisms at night
Utapitia katika batizo usiku ambapo hakuna yeyote anaona uchungu wako.
where nobody can see your pain. Nobody can see your tears.
Hakuna yule anaona machozi yako.
Nobody can understand you.
Hakuna yule anaelewa.
Even your own husband cannot understand you.
Hata mume wako mwenyewe haelewi.
You will go through some things at night.
Utapitia mambo mengine usiku.
Only God knows your heart.
Ni Mungu peke yake anajua moyo wako.
You will go through accusations where it is only you and God who knows you are saying the truth.
Utapitia katika haya ambao ni wewe tu na Mungu anasema ni wewe unasema kweli.
Even your most trusted friend will say, Becky, you did it.
Hata rafiki yako yule ambaye ako karibu atasema ulifanya.
And only you and God, and maybe the devil, only you know you are saying the truth.
Na wewe tu na Mungu. Na nyinyi ndio mnajua ya kwamba mnasema ukweli.
It is a baptism.
Ni ubatizo.
And you must go through it.
Na ni lazima upite ndani mwake.
Verse 3.
Mstari wa 3.
They all ate the same spiritual food.
Wote walikula kile chakula cha kiroho.
GCI.
GCI.
GCI Ngata.
GCI Ngata.
You are all eating the same food from one pastor, one man of God, one pastor.
Sisi
If you don't work on what you are being taught here, don't blame God. Don't blame the pastor. All of you are eating the same spiritual food. What are you doing?
sote tunakula chakula kile kile kutoka kwa mchungaji mmoja. Usilaumu yeyote.
What are you doing with your food you are being given?
Unafanyia nini chakula unachopewa?
What are you doing with the preaching you are being given?
Unafanyia nini na mahubiri ambayo unapokea?
All ate the same spiritual food.
Wote walikula chakula kile kile.
Verse 4.
Mstari wa 4.
Verse 4. Look at this.
Tazama hii.
And all drank from the same spiritual drink.
Na wote wakanywa kutoka katika kinywaji kile cha kiroho.
For they drank of that spiritual rock
Na walikunywa kutoka katika ule mwamba wa kiroho ambao uliwafuata.
that followed them. And that rock was Christ.
Na huo mwamba ulikuwa Yesu.
Nimewaambia hapa watu wa Mungu, many things that happen in your life,
Vitu mingi ambavyo vinafanyika katika maisha yako
they are very spiritual, but you have no idea.
ni vya kiroho, lakini huna habari.
Ndio maana unakulaga tithe. Sema amen.
Amen.
Wewe unaona pesa ni karatasi, pesa ni spiritual food. Hiyo tithe unakula itakuhangaisha unatoa. Alafu pate wakati wewe ni pastor, wewe ni kiongozi. Okay, sijakuja kuattack mtu lakini nawasaidia. It is spiritual. Verse 5.
La mstari wa 5.
They were baptized by who? Moses.
Walibatizwa na nani? Musa.
All were baptized by who?
Wote walibatizwa na nani?
Ah, Becky, you are my friend. They were baptized by who? Come here, come here, come here. Becky. I was in watu wako. You are pastoring and your father here. They were baptized by who? Look at what the Bible says. But with most of them, God was not well pleased.
Lakini kwao wote Mungu hakupendezwa nao.
It is not automatic.
Si Kawaida ya kwamba ukibatizwa mbingu itafunguka na Mungu atasema, wewe ni mwanangu ambaye napendezwa naye.
that when you get baptized, the heavens will open and God will say, you are my son in whom I am well pleased. These people were all baptized.
Watu hawa wote walibatizwa, lakini Biblia inasema kwa wengi wao Mungu hakupendezwa.
But the Bible says, with most of them, God was not pleased. I came to give you a challenge today.
Nimekuja kupa changamoto.
Whatever you're going through in this house, whatever you're doing in this church, is God pleased with you?
Kile ambacho unapitia katika kile ambacho unafanya katika kanisa hili, je, Mungu anapendezwa nawe?
Are you working to please Pastor Becky or to please your reverend?
Je, wafanya ili kumpendeza Reverend ama mchungaji Beki?
What about God?
Nini kuhusu Mungu?
What is heaven saying about you?
Mbingu yasema nini kukuhusu wewe?
What is heaven saying about your sons?
Mbingu inasema nini kukuhusu?
What is heaven saying about you?
Mbingu inasema nini kukuhusu?
God bless you, Pastor Becky. With most,
Kwa wengi wao,
the majority are not pleasing God.
wengi hawampendezi Mungu.
Don't say the majority wins.
Tuache kusema wengi wanashinda.
The Bible says with most of them, God was not pleased.
Biblia
God was not pleased.
Mungu hakupendezwa na wengi wao.
Don't say pastors are not doing this.
Usiseme wachungaji hawafanyi hii.
Don't follow the crowd.
Usifate vikundi.
Don't say praise and worship are not doing this.
Usiseme kikundi cha sifa na ibada hawafanyi hii.
One day we will stand before God, and this scripture will remember your head, oh, that with most of them, God was not pleased.
Siku moja utasimama mbele ya Mungu, na hili andiko litakumbuka kichwa chako ya kwamba kwa wengi wao Mungu hakupendezwa.
All that were called,
Wengi walioitwa, wote walioitwa, wote walioitwa, wote waliobatizwa, wote waliopakwa mafuta, wengi wao hawampendezi Mungu.
all that were called, all that were baptized, all that were anointed, most of them are not pleasing God. I came to ask you, GCI Ngata, as I am closing my preaching today, will you also disappoint God?
Nimekuja kwetu jinsi ya na ninapomalizia mahubiri yangu leo, wewe pia utamshusha Mungu.
Many people have disappointed God.
Watu wengi wamemshusha Mungu, watu wengi.
Many people. I'm asking you, GCI Ngata.
Nauliza jinsi ya Ngata, namaliza sasa.
I am closing right now. Many people are disappointing God.
Watu wengi wamemshusha Mungu,
Many people have disappointed God.
watu wengi wamemshusha Mungu.
With most of them, God was not pleased.
Kwa wengi wao Mungu hakupendezwa nao.
Look at Adam.
Tazame Adamu,
Look at Adam in the scripture.
tazame Adamu katika maandiko.
Adam disappointed God.
Adamu alimshusha Mungu.
Hallelujah. Unaona hiyo kiti umekalia hapo sasa hivi? Everybody, unasikia? Unaona hiyo kiti umekalia? Kuna mtu alikalia hiyo kiti na leo hayuko hapa. Kuna mtu alikalia hiyo kiti umekalia mpaka Rema akasema huyu ako na mimi milele, hatawahi niwacha. Huyu ni Mungu amemtuma anisaidie hapa GCI Ngata. Leo hayuko hapa. Will you also disappoint God?
Wewe pia utamshusha Mungu.
Pastors.
Wachungaji, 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 pia wewe utamshusha Mungu.
Pastors. Pastors. Will you also disappoint God? Youth leaders.
Viongozi wa vijana,
All departmental leaders.
viongozi wote wa vikundi,
I don't know you. Me, I don't know I don't know you people. I only know your Reverend and Pastor Becky.
siwajui.
I don't have anything against you, but I'm asking you, will you also disappoint God?
Nataka kuuliza tu, je, pia wewe utamshusha Mungu?
You have been put in charge of a fellowship. Don't kill the fellowship.
Umepewa ushirika wa kuongoza, usiue huo ushirika.
You have been given praise and worship. Don't kill it.
Umepewa kikundi cha sifa na ibada, usiue.
You have been put in charge of young people. Don't impregnate the girls.
Umewekwa kusimamia vijana, usiwatie mimba wasichana.
Niendelea ama nimewakosea? You are told to give them the word,
Uliambiwa wape neno,
not your nakedness.
sio uchi wako.
Ama nimekosea mtu? Whatever God has called you to do,
Kile ambacho Mungu amekuita kutenda, Mungu ameita watu wengine na wakamshusha.
God has called other people and they disappointed him. Genesis chapter 1 verse 27.
Mwanzo 1:27.
Genesis chapter 1 verse 27. I'm closing.
Mwanzo 1:27.
Look at Adam.
Mtazame Adamu.
Look at Adam.
Mtazame Adamu.
Adam was properly empowered by God. Properly.
Alitiwa nguvu kweli na Mungu.
So God created man in his own image.
Mungu akamuumba mwanadamu kwa sura yake,
In the image of God, he created he him.
na kwa mfano wa Mungu alimuumba.
Male and female created he them.
Mume na mke aliwaumba.
Go to 28.
Na 28.
Then, GCI, mnisikize, namaliza, mimi naenda, namaliza. Then God blessed them.
Mungu akawabariki.
Unanisikia wewe hapa GCI? Unanisikia? Angalia vile Mungu amekubariki. Angalia vile Mungu amekubariki. Baraka inaongezeka na hakuna matokeo kanisani. You are disappointing God.
Unamshusha Mungu.
The more you increase in your blessing, let it be felt on this altar.
Ukiongezeka katika baraka zako, wacha pia ionekane katika haya madhabahu.
Wacha kuachia watu wachache mzigo. You are being blessed by God.
Unabarikiwa na Mungu.
God is increasing your business.
Mungu anapanua biashara yako.
Serve God on this altar.
Tumikia Mungu katika haya madhabahu.
Serve God on this altar.
Tumikia Mungu katika haya madhabahu.
You know very well.
Unajua vizuri.
I said you know very well.
Unajua vizuri.
Look at my face. Today I am the most handsome person in this room. I'm more handsome than your husband. You look at me. Look at my face.
Tazame vizuri kabisa.
Very well. Look at my face. Oh.
Mtazame vizuri.
Look at the way you are blessed.
Tazama jinsi vile umebarikiwa.
You know and you know.
Unajua na unajua.
Your tithe is 10,000. Fungo lako la kumi ni shilingi taslimu 10,000 Daudi. But unaangalia unasema mimi nikitoa tithe 10,000 naweza haribu mchungaji. So unatoa 2,000. Alafu unaongeza 500, hata nimesaidia reverend sana. You are playing games with the altar and with God.
Unacheza michezo kwenye madhabahu na Mungu.
This is Adam.
Huyu ni Adam.
When he was in the garden, he was alone.
Akiwa kwenye shamba la Edeni alikuwa peke yake.
He thought he was irreplaceable.
Alifikiria kwamba hawezi tu.
He was given proper resources by God.
Alipewa rasilimali na Mungu
And still he disappointed God.
na bado alimshusha Mungu.
Don't ask your neighbor, ask your heart.
Usiulize jirani yako, uliza moyo wako.
Is your tithe your tithe? Is your tithe true tithe? Ask your heart.
Yes, fungu lako la kumi, hiyo ndiyo fungu lako.
Ask your heart.
Uliza moyo wako.
Stop playing games.
Wacha kucheza michezo.
Stop playing games.
Wacha kucheza michezo.
You know, when you come to such a church that has been built and tiled, you can assume everything is okay.
Ukifika kwenye kanisa ambalo limejengwa vizuri na limewekwa tiles, unaweza fikiria kila kitu kiko sawa.
But when you want to buy an iPhone or a Tecno, you one person, you remove 70,000 and you buy a phone, one person alone.
Lakini ukitaka kununua simu ya iPhone ama ya Tecno, wewe mtu mmoja unatoa 70,000 unanunua simu wewe mtu mmoja.
But when the church has a project of 30,000,
Lakini kanisa likiwa na project ya 30,000,
you want us to have 14 meetings before you remove 500.
unataka tuwe na mikutano 14 kabla utoe 500.
And then you pledge and you not give.
Alafu unatoa pledge na bado hutoi.
Ask your reverend and the county prophets.
Uliza mchungaji. Ni nabii.
Ask Pastor Becky.
Uliza mchungaji Beki.
Jesus. You one person, you can buy a television 72 inches, one. Unaweka kwa nyumba yako bed sitter.
Wewe mtu mmoja waweza nunua runinga uweke kwa nyumba yako ambayo ni bed sitter.
When we want 50,000, you want us now to beg you, to talk to you, send you a WhatsApp, send you SMS, the project manager to call you. Hey, my friend, you are disappointing God.
Wakati tunataka 50,000 tukupigie simu, tukuweke.
Look at this.
Tazama hii.
When Adam was being blessed,
Wakati Adamu alikuwa anabarikiwa, alikuwa anapewa nguvu na Mungu.
being empowered by God, he was alone in the garden.
Alikuwa peke yake kwenye alifikiria siwezi badilishwa.
He thought, I am irreplaceable. Wewe ni vile hujui God ni nani? Wewe ni vile hujui God. Hata hiyo kiburi unaletea bwana yako ni vile unaona asi ameokoka, atafanya nini? Kwenda, tutarudi hapa. You know, God replaced Adam. God replaced Adam.
Mungu alibadilisha Adamu.
Don't joke with your marriage. Protect your husband, protect your wife. Listen, listen, don't disappoint God.
Usicheze na ndoa yako, tunza ndoa yako, usimshushe Mungu.
Your husband is your king, your priest.
Mume wako ndiyo mfalme wako na kuhani wako,
And you are the one who decided to marry him.
na wewe ndiye uliyeamua kuolewa naye.
Kama nilikulazimisha pole. Lakini mlikuwa wawili. Bwana asifiwe. Have you ever seen me when you were getting married? Was I there? Pambana. Adam was properly empowered and Adam thought he's irreplaceable.
Adamu alipewa rasilimali zote, akafikiria kwamba hawezi badilishwa.
Akiangalia hivi kwa gari haoni mtu mwenye anaona si mtoto wake, yeye ndo amezaa Cain, amezaa Abel, haoni mtu. Don't think you are irreplaceable because you cannot see people around you.
Usifikirie kwamba huwezi badilishwa kwa sababu huoni watu.
Anaangalia hivi, haoni mtu. But listen, God can properly, adequately and perpendicularly replace you and you won't feel anything.
Lakini sikiza, Mungu ako na uwezo wa kukubadilisha na kukuondoa pale.
Si kubadilisha, hebu look for another word to replace you, to take another and sit in your place, sit in your seat, and heaven does not change.
Anachukua mtu mwingine anaweka pale ulikuwa, na mbingu haibadiliki.
1 Corinthians 15.
Wakorintho wa kwanza 15.
I finish here.
Nimalizie hapa.
I finish ile ukweli. Tunamalizanga mara saba, ndio? Hii tunamaliza ile ukweli. 1 Corinthians 15.
Wakorintho wa kwanza 17, 15.
15. Daudi, maji ya Daudi iko wapi? Kunywa maji Daudi. Verse 15.
15.
Go to verse 5.
Mstari wa 5.
Shakaya. Let me see my notes. 1 Corinthians 15. We love you, Jesus. Oh, sawa, sawa, sawa. Asante mtu wa kompyuta ni 45. 1 Corinthians 15:45. I finish here.
Wakorintho wa kwanza 15:45.
I want one person to help me sing. One person to help me sing. One singer. Sing, one person. Ulisema naposhindwa. Don't disappoint God. God can replace you.
Mungu anaweza kuweka mwingine mahali ulipo.
Yeah. 1 Corinthians 15:45.
Wakorintho wa kwanza 15:45.
Iko ama imehama? Kama mtu amepata anisomee. 45.
45.
Umepata?
Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu,
Ilivyoandikwa. Listen. Look at the scripture. There was a first Adam who disappointed God. And God had to come and bring another Adam.
ambaye na Mungu ilikuwa alete Adamu mwingine.
Don't be a headache to your pastor. Don't be a headache to the church. Don't be a headache to the church. God will replace you properly with another Adam.
Usikuwe msumbufu kwa mchungaji, usikuwe msumbufu kwa kanisa. Mungu ataleta mtu mwingine achukue nafasi hiyo.
So it is written, the first man, Adam, became a living being.
Kwa hivyo imeandikwa, mtu wa kwanza Adamu alikuwa mtu aishie.
The last Adam became a life-giving spirit.
Adamu wa kwanza akawa nafsi ya kupeana uhai.
Endelea kuwa kichwa ngumu. Your replacement will be better than you 10 times.
Yule ambaye atachukua nafasi yako atakuwa bora zaidi kuliko mara 10.
The first Adam was given life. The second Adam was giving life.
Adamu wa kwanza alipewa uhai, Adamu wa pili alikuwa anapeana uhai.
Glory to Jesus.
I'm done.
Nimemaliza.
Lift up the song. Everybody please stand.
Kila mmoja tusimame.
Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Listen, listen. Maybe you're here.
Labda uko hapa.
Maybe you're here.
Labda uko hapa.
And you've gone through a baptism, you don't know how you're going to come out.
Umepitia katika ubatizo, hujui utatoka ndani vipi.
When you lost your baby through miscarriage, it was a baptism.
Wakati ulipoteza mtoto wako katika bahari, ulipopoteza kazi yako ilikuwa ni ubatizo.
When you lost your job, it was a baptism. As I'm ministering right now,
Ninapohudumu neno sasa,
God is touching people right now.
Mungu anaguza watu sasa.
I want you to be like Jesus.
Nataka uwe kama Yesu.
I want you to pray and tell God.
Nataka uombe na umwambie Mungu.
Tell God, Father, as I go through this painful season in my life,
Mwambie Mungu, Baba, ninapopitia katika hali hii ya uchungu maishani, usiniruhusu nife.
don't allow me to die. Don't allow me to die.
Usiniruhusu nife.
I see God touching people in this hall.
Naona Mungu akiguza watu hapa.
Lift up the song, lift up the song, lift up the song. Everybody pray.
Kila mmoja tuombe.
Everybody pray.
Kila mmoja tuombe.
Everybody pray. Everybody pray.
Kila mmoja tuombe.
Jesus. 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 Everybody lift up your hands.
Kila mmoja tuinue mikono yetu.
Everybody lift up your hands.
Kila mmoja tuinue mikono yetu.
Father, restore your people.
Baba, rejesha watu wako.
Father, restore your people.
Baba, rejesha watu wako.
Father, restore your people.
Baba, rejesha watu wako.
Lift up your hands.
Inua mikono yako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
I arrest. I arrest.
Ninateka
I arrest every spirit of witchcraft, every satanic powers.
roho ya uchawi, kila nguvu za nashika, teka nyara, teka nyara
I arrest you right now. I arrest you right now. I arrest you right now. Kila mtu piga makofi sasa. Pray, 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 pray. Rebadadababa. Rebadadababa. Rebadada. Rekotadababa. Rebadadababa. Rekadababa. Rebadadababa. Listen, God is touching people's hearts.
Mungu anagusa mioyo ya Mungu.
God, all the ushers, try and bring the lady here. That one, bring her here. I'm closing in 3 minutes.
Namaliza kwa dakika 3.
Closing in 3 minutes. If you are here and you want God to touch your life, run to the altar.
Kama uko hapa unataka Mungu aguze maisha yako, kimbia hapa, kimbia hapa.
Run to the altar. We are closing in 3 minutes. Lift up the song.
Tunamaliza kwa dakika 3.
Lift up the song.
Can the men help? Take the lady outside. Take her outside there. The lady on the ground. Just take her out. Take her outside.
Pelekeni kwa klasi huko chini.
Yeah, take her outside. You have a space here or here, wherever.
Pelekeni kwa klasi huko.
Take her outside. Let the men help out. Now listen. Just help her, just help her.
Tusikize.
Now, in the name of Jesus,
Kwa jina la Yesu,
I am privileged
nimetunukiwa
to be here under the invitation of Reverend Muloga, our Vice Chairman.
kuwa hapa kwa mwaliko wa naibu mwenyekiti wetu Reverend Mgogo.
As I step down from this exalted and anointed home,
Ninapotoka hapa mahali ambapo pameinuliwa,
I want to encourage all of you,
nataka kuwatia nguvu nyinyi nyote, nyinyi nyote,
all of you, GCI Ngata,
GCI Ngata,
be a blessing to your man of God.
kuwa baraka.
Make his work easier.
Fanya kazi yake iwe rahisi, fanya kazi yake iwe rahisi.
Make his ministry easier. Let him smile because of you. Hallelujah. Father, Lord, I thank you for your sons. Let the heaven be open over them. I thank you, mighty God. Are you a student? Okay, you can go back. God bless you. You wait for me here. God bless you. God bless you.
We need you, Lord. You
God bless you.
and you said you never leave. We need you, Lord. We need you, Lord.
God bless
So we need you, Lord. We need you, Lord.
you. You see, it is a decision you have to make
Ni maamuzi unafanya
to be a blessing to the church
kuwa baraka kwa kanisa na kwa mtumishi wa Mungu.
and to your man of God. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
I pray for these wonderful daughters of God.
Ombea hawa watoto wa Mungu
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
No baraka. You said you're in university. Okay. So lift up your hands. I prophesy as a man of God. Any battle against your academics, and as I lay my hands on you, I rebuke every frustration. I rebuke every frustration. In the name of Jesus. Lord, deal with it now. Father, deal with it now. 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 Anything assigned to frustrate you academically, I rebuke it now in the name of Jesus. You will study with ease, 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 ease. Lift up your hands. What's your name? Lynn. Heavenly Father, I thank you for the life of your daughter. Mighty God, in the name of Jesus, I pray that this one will be a shining light wherever she goes. And now as I lay my hands on you, oh God, oh God, any agenda that not God will not survive and thrive in your life. You are covered with the blood of Jesus. You are sealed with the blood of Jesus. Father, Lord, I thank you. Lift up your hands. Lift up your hands. Mighty God. Mighty God. Battles. Battles concerning her womb. Battles concerning your womb. As I lay my hands now. As I lay my hands on you now. Now, any arrow shot against your womb and the fruit of your womb, come out now. Come out now.